I pray for you.
Ardhi yako lazima ikombolewe.
Your land must be delivered.
Tunapozungumzia ardhi, tunazungumzia maisha ya mwanadamu.
When we talk about the land, we talk about a life of a human being. A human being.
Mwanadamu ni udongo.
A human being is soil.
Mwanadamu anaishi kwa udongo.
A human being live by soil.
Mwanadamu anakula kwa udongo.
A human being eat by soil.
Mwanadamu anatajirika kwa udongo.
A human being will be rich by soil.
Na mwanadamu, watu wakitaka kumchezea wanacheza na udongo.
And a human being, when one people to play, they will play with the soil.
Nataka unielewe.
I want you to understand.
Mungu mwenyewe anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu kama watanyenyekea na kutubu na kuomba, nitasikia mbinguni, nitawasamehe dhambi zao, lakini sitawaponya wao, nitaponya ardhi yao.
God himself, he says, my people, they call by my name, will humble themselves and repent and pray. I'll hear them. I'll forgive their sins, but I will not heal them. I'll heal their land.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Amen.
Kitabu sura ya 2 mstari wa 19.
2 Kings chapter, Bible says, the people of the city, they told the prophet, remember Jericho, that area, Joshua had cursed it.
Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia nabii, kumbuka Yeriko, eneo lile Joshua alililaani. Joshua alilitamkia.
Joshua had declared, now the people told today that the wall will tumble.
Kuna wakati aliliambia eneo hili tulilolibomoa ambalo kuta zimeanguka, atakaye kuja kujenga tu atafiwa na mtoto wake wa kwanza.
Whoever comes to build, the firstborn will die.
Imeandikwa hivyo.
It is written.
Joshua akasema atakayejenga ukuta atafiwa na mtoto wake wa kwanza.
And Joshua said, whoever build the wall, the firstborn will die.
Atamaliza kuta hizi kwa kufiwa na mtoto wake wa namba nyingine.
And as finished the wall, the lastborn will die.
Na aliyekuja kujenga baada ya miaka mingi, mtoto akafa.
And whoever that has come, a child died.
Hujui eneo unalokaa, hujui mahali unahamia, hujui mahali kwenye mji uliopo, nini kinaendelea chini ya ardhi.
You don't know where you stay. You don't know where you're moving. You don't know the country you're in. What is going on?
Leo nimekuja kusema
They have come to say,
Amen.
ardhi yako itapona, ardhi yako itabarikiwa
your land will be healed.
Amen.
Your land will be blessed.
na itakuzalia utajiri na mafanikio.
And it produces wealth and prosperity.
Mungu anamwambia Adamu, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, haitakuzalia mafanikio, itakuzalia miba na michongoma.
God says to Adam, the land is cursed on your behalf. It will not produce prosperity. It will produce thorns and thistles.
Kinachomzalia binadamu mafanikio ni ardhi.
What produces a human being? Prosperity. It is the land.